Lakini mwishowe Mungu ni mwema,
Ni kweli, ni kweli wewe umefanya training. We, umekuja ndio.
amenitoa huko na pesa ya retire. Sasa ile kitu nataka
Keti hapa, keti hapa tu.
ile nataka niende ikiwa surprise.
Oh, ulikuwa sasa unataka kwanza upate shamba.
Kwanza nipate shamba ni sasa nikienda huko niende mpaka na
Uende sasa ni kama umeenda kumsurprise.
nikiwa ni surprise na vitu ikiwa imetunuliwa.
Juu mi wakati
Nikaona huku ni hata sijajifunga
juu hata mimi venye nimekuja mazee.
na si bali hapa tunajengewa bypass, natokea Witeithie nashika super highway.
Unajua nimekuja na Uber. Okay. Okay, guys, kama kawaida venye nimewaambia hapo on the previous video, mi nimefanya juhudi chini, nikasema kuliko kila mtu anani blame. Nikasema niite Dorcas. Dorcas nikiona amefika, waweze kuongea wa solve mambo yao, kama ni ukweli wana date ama hawa date. Hivyo ndio wife ya Eric amesema, anataka kujua ukweli. Dorcas, unajua huyu?
Ah, mimi simjui.
Haumjui?
Hata sijai muona.
Unajua huyu?
Wewe unamjua?
Huyu ni nani kwako?
Kwangu ni fundi wa stima.
Fundi wa stima anatengeneza stima na alikuwa analala chini ya kitanda.
Anatengeneza stima kwangu. Chini ulimpata?
Chini ya kitanda alikuwa anatengeneza stima.
Ulimpata? Ulimpata?
Nilimuona.
We,
Usini point, usijari.
wewe unijui? Unajua unijui?
Na nakujua.
Unajua unijui vizuri wewe.
Hivyo venye nakujua ndivyo nakujua.
Unajua mnakulanga kwangu. Najua bwana yako nimempea kazi kwangu.
Hebu muulize, hebu jaribu muulize alikuwa alilala kwangu lini?
Wewe unajua pesa nikipeana pesa kwangu wewe. Unajua hivyo?
Hebu muulize, hebu muulize alinipea chakula lini mara ya mwisho?
We. Sitakufungia mdomo.
Muulize alipeana nini kwa nyumba yake?
Kwenye anapeleka pesa sijui, usiniulize maswali za ujinga.
Hata mimi usiniambie ati tunakulanga kwako.
Nasikia? Nasikia mnakulanga kwangu.
Nakula jasho yangu.
Anafanya kazi kwangu na mlipa.
Mimi nakula jasho yangu.
Na mlipanga.
Usinirushie mdomo.
Muulize pesa kwenye anapeleka kinya. We! Hata usijaribu kuniongelesha na niongelesha. Uniongelesha vipi kama mimi ni bosi wako?
Mimi ndio unafaa kupea heshima.
Nasikia? Wewe, nakupea heshima ya nini? Na bwana anakuja, bwana yako nampea kazi kwangu, anafanya kazi kwangu, nampea pesa.
Mimi ndo bibi ya Eric. Anafanya kazi chini ya kitanda ndio alikuwa anatengeneza stima.
Chini anatengenezanga stima kwangu.
Alikuwa anatengeneza chini ya stima.
Nasikia?
Chini ya kitanda.
Usiniletee. Unasikia? Sitaki kujua. Sitaki kujua.
Eric, hebu tuambie kama unatengenezanga stima chini ya kitanda.
Bora nampeanga pesa. Unasikia?
Hebu nyamaza, hebu nyamaza tusolve kitu pole pole na best yangu hapa Sudi Arinita.
Wewe, kuja hivyo nakuja nitakuonyesha saa hii. Utanijua mimi nakuanga. We.
Hata mimi ndo utajua sio mpole hivyo venye unaniona.
Endelea. Endelea. Endelea.
Nyamaza tu solve hiyo kitu pole pole na mletana juu hakuna si mzuri kuletana hivyo juu nikiwa around.
Hebu kwanza sema hivyo venye anasema ati tunakulanga kwake. Tunakulanga nini? Wewe unanipeanga nini?
Si anafanya kazi ninamlipa. Kwani simlipangi?
Hebu sema ni kazi gani hiyo yenye unalipangwa?
Simlipangi.
Kulala chini ya kitanda ndo unalipangwa?
Alipanga kutengeneza stima.
Stima gani chini ya kitanda?
Anatengeneza mpaka tips. Si mwanako, si wewe ulitikia kuolewa na fundi.
Stima gani kwa chini ya kitanda?
Kwa hiyo ulitikia kuolewa na fundi.
Hebu niambie chini ya kitanda ulikuwa unafanya nini chini ya kitanda ati unalipwa kufanya kazi?
La.
Kazi gani chini ya kitanda? Si useme ni kazi gani yenye hiyo anasema ati kulipwa ati chini ya kitanda?
Uzuri ako hapa asa kuambia, lakini sasa mimi nitoka solve hiyo vitu story zote, mimi nimeamua tu turudi tukae. Huyu ndio wife yangu, sijai kuambia huyu ndio anakuanga bibi yangu.
Mimi hajainiambia kana anakuanga na bibi. Ndio nimekwambia mimi sikujui.
Oh, wewe ulienda ukasema we ni kijana tu, kijana tu, hauna hata familia. Eh? Sisi tukaange tulalange njaa na watoto wazinigi kuniuliza wapi baba.
Of course nilimwambia kama yeye ndiye akumbuka, mimi nilimwambia already mimi niko na bibi na watoto wawili. Sasa maybe
Saizi ndo nasikia ukimwambia ati huyu ndo bibi yako.
si nimemwambia ni kama hajawahi kuona. Of course hata ukimuuliza hajawahi kuona. That's why amekuja na hata ni vizuri ameitwa na best yangu hapa, alisema anakuwa anamuita, amemuita, amekuja. That's why ameintroduce akwambia. Mimi nimemwambia wewe ndio bibi yangu kama yeye hakujui.
Mimi utaniambia vizuri.
Okay, Dorcas, wacha nikwambie kitu ambaye Eric wife amekutafuta ni kwa sababu anataka kukuambia uachane na bwana yake, na kama mko pamoja umwambie mko pamoja.
Na jana kwetu tunakuanga na bwana yake. Amekwambia mimi nakuanga na bwana yake.
Mulikuwa mnafanya nini chini ya kitanda?
We, usinianze.
Usiniletee, usijaribu kuniletea hapa.
Usinianze wewe.
Usijaribu kuniletea.
Nakwambia usinianze.
Wacha fujo.
Ngoja,
Usijaribu kuniletea.
Usinianze. Ndio unaona amekonda hivi.
msipigane, msipigane.
Nimekonda,
Msipigane kwanza.
Umekonda hivi.
alinipenda hivyo venye na hivyo venye anipenda ndivyo alinipenda.
Alikupana na unashinda kusema unalanga njaa.
Ngoja msipigane. Ngoja, ngoja msipigane, ngoja msipigane.
Usiniletee hapa.
Unalala njaa.
Ngoja, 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 ngoja msipigane. Ngoja, ngoja msipigane.
Unalala njaa, si ndio?
Hivyo venye
Pigana sasa ni
Si hapo
Ngoja msipigane.
vita.
ukituambia hapo nalala njaa.
hivyo natoshana ndivyo
Ngoja,
Nalala njaa kitu
alinipenda
ngoja.
gani? Na venye
Ngoja.
nikitoshana.
umekonda.
Ngoja.
Nimekonda hivyo venye ndivyo alinipenda
Umekonda hivyo, umekonda hivyo. Si nifanya akuache
Nyamaza, nyamaza,
nikitoshana hivyo.
nikukona si ukule pate nyama.
nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Kula pate nyama bwana.
Hizi zenye niko nazo ndizo alitosheka nazo.
Kula pate nyama. Juu ndio nafanya hata kuache.
Usiniletee.
Ngoja,
Ninafanya hata kuache.
Kwani Dorcas uko na wanaume wangapi?
ngoja tusolve hiyo kitu.
Leo unaniuliza maswali gani?
Huyu anakaa tu malaya, umalaya tu hapo.
Unaniita malaya?
Ngoja, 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 ngoja.
Mimi ni malaya.
Ngoja, ngoja.
Bwana yako nampea kazi kwa unaniita malaya?
Ngoja, ngoja, acha kupigana. Achana, acha kupigana, acha kupigana. Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo.
Vita ni ya nini?
Bwanako unampea kazi kwangu alafu
He, vita ni ya nini?
Kazi gani ulikuwa unampea kazi chini ya kitanda?
si kutengeneza stima.
Ngoja,
Anatengeneza stima
Alikuwa
ngoja.
kwangu, anakuletea chakula.
anatengeneza stima chini ya kitanda.
Ngoja.
Anakuletea chakula.
Ananiletea chakula. Hebu sema wewe ni mara
Ah,
Anakulisha.
ulinipea chakula lini mara ya mwisho wewe?
Si anakulisha.
Na unakuja kuomba msamaha hapa unasema ati unapeangwa kazi.
Sina sinaletanga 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 akinipea, sinaletanga akinipea,
Kazi gani? Mimi unanipeanga nini? Unanipeanga lini?
Teka kupeangi lakini
sinaletanga akiwa nikiwa nimelipa.
Unaniletea lini?
kaa kwake.
Si yeye peke yake anafanya, si yeye peke yake anafanyanga job.
Mara ya mwisho ulinipea lini? Na sasa hiyo mimi na struggle huko nje kutafuta pesa ati ndo nilishe watoto.
Ah, si yeye peke yake si yeye peke yake anapeanga, si yeye peke yake anapeanga job.
Fundi wa stima zima akatengeneza stima mahali popote akiitwa.
Sio yeye peke yake, na ananiambia ati tunakulanga kwake. Tunakula nini kwake?
Anafanya kazi na mpea pesa, anakuja anawapea chakula.
Huyo ni yeye amesema.
Kwani hawapeangi chakula?
Atupeangi.
Kama hawapeangi mimi sitaki kujua hiyo.
Na wewe usikuje kuniharibia, usikuje kuniharibia.
Hiyo sitaki kujua. Na wewe usianze kuniongelesha hivyo, uniongeleshe vizuri.
Ah, usikuje kuniharibia ndoa yangu.
Uongee vizuri. Ndoa yako kitu gani?
Umeitwa tuongee, solve iishe.
Tuongee kuhusu nini?
Tuongee juu ni of course.
Tuongee kuhusu nini? Hapa hakuna kitu naweza ongelelea na wewe. Nasikia?
Hata of course hata unaonanga na pesa zangu uko nazo, sijawahi kupea.
Uninyang'anya simu yangu. Wekelea simu yangu hapa.
Siwezi kupea na wewe mimi neke.
Na waharakishe kunipea simu yangu.
Unasikia Dave? Unasikia wanasema ati hawakwangi pamoja, wanaitishana
Hata mimi
Harakisha kunipea simu yangu.
pesa na simu.
hata mimi
Na nimekwambia unipe simu, unipe simu
Wewe achana na mume
siwezi
yangu wewe.
wangu wewe.
kupea.
Wachana na mume wangu.
Usiniletee hata mimi.
Siwezi kupea,
Sasa umeleta vita
Wachana na mume
siwezi.
studio.
wangu.
Nipea 2K.
Nataka simu yangu.
Ukinipea pesa zangu nitakupea simu yako.
Na mimi usinipe simu yangu na harakishe.
Na mimi toa pesa.
Ebu Eric, ebu simama, ebu sema mnaitishana nini?
Harakisha kunipea simu yangu.
Akona pesa zangu.
Harakisha kunipea simu yangu.
Simu gani? Na pesa mnaitishana?
Akona pesa zangu nilimfanyia job hakunilipa.
Harakisha kunipea. Si nikwambia simu yangu utanipea na ukatoroka nayo.
Kumaanisha bado mnakuanga na yeye.
Na ukatoroka nayo.
Mimi hata mimi ukinipea pesa zangu nitakupea simu.
Unipe simu yangu.
So ulikuwa unakuja kuniambia
Ukinitia bibi yako.
Of course.
Pesa zilikuwa za nini?
msamaha hapo kama bado mko pamoja?
Hiyo ndio pesa nilikuwa nimeenda kumtengenezea stima, hakumaliza kunilipa.
Sasa ukatoroka na simu yangu.
Ati ulikuwa
Nikatoka juu kunipea pesa zangu.
Nataka simu yangu.
unatengeneza stima huku lipwa chini ya kitanda.
Nami sasa of course nilikuwa job, hiyo siku nilikuwa kazi.
Chini ya kitanda ulikuwa job chini ya kitanda.
Anipe 2,000 zangu nimpe simu yake.
Na mimi unipe simu yangu kama nataka 2000 zako.
Ah, of course na mimi nipe leta.
Na simu yake unafanya nini nayo?
Na harakisha kunipea simu yangu.
Peana simu ya wenyewe.
Siwezi mpea,
Kwa
Namwambia harakisha
siwezi.
nini hutaki kumpea simu yake?
kunipea.
Anipe ngili zangu mbili.
Kumaanisha bado mko pamoja.
Hatuko pamoja. Mimi hata hatuko pamoja.
Kwa nini unakataa na simu yake?
Kama tungekuwa pamoja ningekuwa na simu yake.
You know what, Eric?
Ni
Utaniambia kwa nini unakataa na simu yake?
siwezi akona pesa zangu. Wewe kama wewe sasa maybe umeenda mahali kufanya kufua nguo vile ulikuwa unasema unafuanga nguo nje, ukatae kuribu ukipata hata kama ni kijiko kinatoka na headboard.
Hakuna.
Hata mimi nilitoka nayo hivyo ndio nitafuta hata mimi akuje nimpea pesa zangu nimpea simu yake.
Hiyo ni uongo, Eric.
Ni hatuko pamoja, hatuko pamoja.
Lazima mko pamoja na huyu mwanamke huyu.
Ndio huyo, hatuko.
Nimekwambia nipe simu yangu.
Hata mimi nilikuja kujua ameolewa na mwanajeshi. Hata huyo mwanajeshi alikuwa retire.
Oh, sasa hii ndio umejua ameolewa na mwanajeshi.
Si ati kujua.
Ulikuwa unalala na yeye chini ya kitanda kama haujui.
Mimi niliamua mimi nirudi kwa nyumba tukae pamoja, tulikuwa tukaa kitambo.
Hakuna mambo ya kusameheana na hapa Eric.
Unipe simu yangu.
Hebu ketini hapa tusolve mambo yenu.
Simu sikubei.
Mimi sitaki kusikia hapo.
Simu simbei, simu nayo simbei.
Mketi hapa nani? Juu kwa sababu nasikia bado ile simu bado mnaitishana. Ama ni game mnatuchezea hapa?
Simu tunasema. Simu nayo tunasema hiyo story.
Lazima anatuchezea huyu.
Sikuwachezea.
Lazima unatuchezea.
Kama ningekuwa nikuchezea singekuja.
Munipe simu yangu, niwape pesa zenu.
Peana simu ya wenyewe, hii mambo iishe.
Singekuja. Anipe ngili zangu mbili nimpe.
Kumaanisha bado mko pamoja na yeye.
Hatuko pamoja.
Au muwezi kuwa kama hamko pamoja na simu yake bado uko nayo.
Kwani bro hata wewe umenitia story kama hizi na mimi nilikuwa nakula lunch.
Wachana mimi sasa. Simuongee na bibi yako msofu.
Tunaendelea lakini sasa wewe story kama hiyo
Mimi nimekuleta hapa msofu mambo yenu, sasa ukianza
Wachana na Dave,
ndio
kunishika hivi.
wewe ndo uko mwenye makosa hapa.
umenitia mahali nilikuwa nakula lunch unanipigia simu mpaka nitoke mahali nilikuwa alafu unanitia story za ujinga kama hizi.
Hapana, ni msofu mambo yenu, mumalizane. Si ni wewe umesema tuite Dorcas?
Ameitwa of course, lakini hii ni story gani unasema kunitia hapa?
Umesema tuite Dorcas. Si huyu Dorcas amekuja?
Ni story gani umenitia hapa?
Mimi kama mmeniita munipe simu yangu na muharakishe kunipea.
Wewe peana simu ya wenyewe Eric.
Na hapa hamwezi toka bila kunipea simu yangu, unipe simu.
Simu nayo tukupei.
Simu utapeana ya wenyewe.
Na uharakishe.
Simu ya nini?
Mbona unakataa kupeana simu ya wenyewe?
Anipea pesa zangu, anipea pesa zangu nimpe simu.
Lazima, kwa hivyo kumaanisha bado mko na yeye.
Anipea pesa zangu. Hatuko pamoja naye, tuliachana. Mimi hata tuliachana naye kabisa, story zake mimi hata sitaki, ni vile nataka
Unaweza jana mtu aje kama uko na simu yake.
Kama na mbona unakataa na simu yake ndo
Unipe pesa zangu.
Na mimi unipe simu.
azidi akikufuata mkifuatana na yeye?
Simu simbei, aidha anipee ngili zangu mbili nimpe simu,
Nipe simu yangu.
Kumaanisha unakataa na simu yake ndo mzidi mnafuatana kufuatana kufuatana kila wakati.
simbei. Akinipea ngili zake mbili, mimi nitampa pesa simu yake. Mimi sina shida.
Utapeana simu ya wenyewe Eric. Si wewe uko na simu yako, peana simu ya wenyewe.
Nitapeana akinipea pesa. Niko nayo. Hata uko unajua kama niko na lakini mimi niko na. Niko nayo, simpei.
Peana simu ya wenyewe basi.
Simpei.
Haumpati.
Simpei. Mpaka anipee ngili zangu Devi.
Na wewe utanipea hiyo simu.
Dave, mimi hapa naona
Na wewe Devi stories zingine.
Wanaume hata wananunuanga watu vitu mingi na wanaacha. Hiyo yangu utanipea.
Mimi siwezi kupea. Maybe ende kwa DCI waambie nimekuibia simu wakujie.
Utanipea. Hiyo utanipea.
Siwezi kupea, maybe ende kwa DCI.
Na wewe utanijua.
mimi hapa Dave, mimi naona hapa hakuna mambo ya kusameheana.
Maybe
Juu kama mbona anakataa na simu ya wenyewe, kumaanisha bado anataka akae nayo ndo wazidi wanaonana, ndo wakae wakionana. Mbona akatae na simu ya wenyewe?
Simu nilimfanyia job akufika kunilipa.
Job gani ulikuwa unafanya job gani kama uko chini ya kitanda bila nguo?
Simbo. Simbo anipea 2K nimpee simu yake.
Hakuna.
Kama anipei simpei.
Peana simu ya wenyewe.
Ako hapa simu siwezi mpea, si ako hapa?
Si unipe simu yangu.
Kwani ako mbali?
Hiyo simu utanipea.
Hayuko mbali, ako hapa, simu simpei. Hata akitaka hata imemaliza miaka 10.
Ukitaka vizuri unipe simu nikupe pesa yako.
Eh, siwezi hata mimi nipee pesa zangu uniwekee kwanza, ni vizuri imekuja watoto wangu wanalala njaa. At least unipee pesa bana wakule. Hii mwezi naenda kunaenda kubaya bana.
Na unafurahia juu ya hiyo story, watoto wangu wanalala njaa.
Sasa wewe siku sasa of course ni vizuri.
Ndo unapata excuse ya kupeana ati upewe do.
Eh, si ndio nipee pesa nifanya job. Si hata at least ni vizuri hata amekuja eh.
Wakati niliangalia hizo message, si nilipata hizo pesa unaitishana alikuwa anakulipa kwenda huko kumkura.
Eh, maybe uliangalia message vibaya.
Unasikia? Unasikia Eric?
Mbona unasema ni stima ulikuwa una si hivyo.
Sasa na wewe story zenye tulikuwa story
Eric.
Si hivyo.
zenye tulikuwa nayo huko
Sasa utaki niongee ukweli.
Wewe acha.
We enda
unazileta hadi hapa.
Sasa utaki niongee ukweli.
Wachana Devu.
Story tulikuwa nayo huko mpaka
Wewe
Utaki niongee ukweli. Si niko
achana
unasema hapo ati
ukweli.
amuniezi
mambo ya pesa. Kumbe ni wewe ulikuwa unaenda hapo
nitawapiga mkiwa wote mpaka
Alikuwa anamlipa.
jaribu, jaribu, jaribu tupige wewe.
nitawapiga mkiwa mpaka na yeye.
Jaribu. Mimi kwanza mimi anipee
Eh?
Bunda, hebu
simu.
Ha?
acha fujo.
Mimi kwanza mimi anipee simu yangu.
Acha fujo.
Siwezi wapea,
Acha fujo.
Nipe simu yangu wewe.
siwezi wapea, siwezi wapea, siwezi kupea
Unasikia?
Nipe simu yangu na warakisha.
Ni msolve mambo yenu mumalizane.
mpaka unipee ngiri zangu mbili. Hata wewe unanitia story zingine gani?
Kama ni msamaha unaomba bibi yako umuombe.
Eh?
Lakini sasa kukuja
Hata kama
Hakuna mambo ya msamaha hapa, hakuna
hapa kupigana.
nikimwomba msamaha nini?
mambo tunasameheana, hakuna.
Nini? Huyu nilimfanyia job
Siwezi sikia hata
Wewe nipe simu
hakunilipa,
kidogo hivyo.
yangu.
hakunilipa, hakunilipa,
Acha kushinda hapo ukisema ati hujalipwa, hujalipwa.
Siwezi kusikia
hakunilipa.
Hujalipwa nini hujalipwa?
hata kidogo nini.
Mimi nataka anipee ngiri zangu mbili kwanza ndio turudiane tukae.
Nipe simu yangu.
Na wewe sikuja kunisumbulia familia yangu.
Hebu tufanye hivi ndio hii mambo ijulikane hadharani.
Na hata mimi sitaki kujua mambo ya familia yako, nipe simu yangu.
Sana mimi nipe ngiri basa mbili zangu mbili tumalizie story.
Hivyo tu. Na harakisha kunipea simu yangu.
Eh, ngoja, ngoja, ngoja tusikosane,
Sikiza hapa Dave, sikiza hapa. Kama unataka tusameheane, peana simu yako hapa, tunaisanitize saa hii saa hii.
Ehe. Ya nini? Ya nini? Ya nini?
Peana simu saa hizi.
Ya nini? Ya nini?
Mimi sitaki ndo ufanyie, ndo niamini.
Eh. Mimi nimewahi kuambia simu yako sanitisiwe. Nimewahi sikia nikikwambia?
Nimesikia Dave akisema ati ulipatikana hiyo pesa yenye unamuitisha alikuwa anakulipa kwenda kumkula.
Eh. Mimi umewahi sikia nikisema simu yako sanitisiwe?
Nitaileta isanitiziwe kama unataka.
Mimi siwezi sanitiziwa.
Mimi nitaitoa uisanitize.
Siwezi. Mimi yangu yezi. Hata president mwenyewe alisema juzi kila mtu akae na simu yake. Mimi yangu siwezi.
Mimi na mimi utatoa.
Anakaa na simu, alisema kila mtu akae na simu,
Eh.
Basi
lakini unakaa na simu
Ah,
peana simu ya
yangu.
of course, si ako na pesa
wenyewe.
Nipe simu yangu.
zangu.
Peana simu ya wenyewe.
Ako na pesa zangu.
Nipe simu yangu.
Ako na pesa zangu.
Utapeana simu ya
Pesa itakuja
Siwezi
wenyewe.
nyote na simu yangu.
mpea. Hata mfanye nini siwezi mpea.
Nipe simu yangu.
Siwezi mpea. Anipea pesa zangu.
Kumaanisha Dave, hii mambo yote yenye unaniambia ati mambo ya msamaha, hakuna kitu unaomba msamaha Eric.
Anipe hakuna mpaka hata wewe ni vitu my wife.
Eh? Hakuna kitu unaomba msamaha.
Wewe nakwambia hivi anipea pesa zangu ngiri mbili ndio ni
Na nilijua tu hapa unanibeba ujinga hapa ukiniambia ati kuomba msamaha.
nini? Anipea ngiri zangu mbili ngoja.
Unaniomba msamaha nini hapo?
Anipea ngiri zangu mbili nimpea simu yake.
Ha? Msamaha unaniomba nini kama unajua utaki kupeana simu ya wenyewe?
Sina kwamba
Kwa nini?
ninakupea, ninakuomba msamaha juu wewe ni bibi yangu. Yeye si bibi yangu.
Hakuna. Kama we ni bwana yangu, peana simu ya wenyewe kwanza.
Ah, anipea 2K nitampea. Ah, lakini hiyo siwezi mpea, siwezi mpea.
Tuongelee mambo hiyo ingine baadaye. Peana simu ya wenyewe kwanza. Kama utaki, hakuna msamaha tunasameheana hapa.
Siwezi mpea. Akinipea ni sawa.
Hakuna kusameheana, tunasameheana hapa.
Siwezi mpea. Siwezi mpea.
Taambiwa ni nani huyu?
Mbona uko hivi Mr. Eric?
Akinipea ni sawa.
Ndio hii.
Ai, sio hii yake iko kwa hii mfuko ingine. Lakini siwezi mpaka anipea pesa ndio nimpe.
Utanipea simu yangu.
Simpei.
Si upeane simu pesa basi kama uko na deni yake.
Kwanza nipe simu yangu.
Hey, mimi sikupei mpaka unipee pesa zangu.
Atanipea hiyo simu.
Siwezi mpea.
Hebu tuambie na usiongee uongo.
Aha.
Hizo pesa unamuitisha zilikuwa za kazi gani?
Hizo pesa zilikuwa nani?
Ongea ukweli, usiseme mambo ya stima.
Alikuwa ananiita anaenda kwake na sio stima. Mimi si sikuwa stima alikuwa anakutengeneza na mkura.
Unasikia hata unajitambua tu hakuna simu ulikuwa unaenda kutengeneza.
Hata ni vizuri. Ni vizuri nimekuja. Afadhali ni vizuri mimi naongea, nimeamua tu nikwambie wazi, nimeamua tu kurudi hata kwa familia yangu tuongee tuendelee vile tulikuwa kitambo. Mimi hata alikuwa ananiita, naenda kwake kawaida ananilipa, namfanyia hivi ananili. Sasa mimi hiyo siku ya mwisho hakufika kulipa, mzee wake alikuwa amekuja KDF. Sasa nikaamua hata mimi nichukue simu yake nikuje naye anipea 2K zangu.
Oh, no wonder ulikuwa unajificha chini ya kitanda. Ni kama ni uko mtoto unajificha chini ya kitanda.
Of course. Of course.
Mwanaume mzima ako na familia, hata una aibu, hata una aibu.
Hiyo siku sasa nimekuambia, si nimekuambia story, unisamie story ili sasa nimeamua.
Hata heri ungeuawa huko, nijuange bwana yangu aliuawa huko kwa wenyewe.
Hey. At least nimeamua nirudi nikuombe msamaha tukae pamoja.
Hakuna msamaha mimi naweza sikia hata kidogo hivyo siwezi.
Of course, mimi nimeomba msamaha. Hata sisi tuko hapa na Devi ako hapa hivi tukuombe nikuombe msamaha hiyo story isha tukienda hapa hata tukimaliza simu nayo atanipea ngiri zangu mbili ndio nimpe.
Kama unataka tusameheane, rudisha simu ya wenyewe kwanza.
Kwanza unipe simu yangu.
Simu sikubei nayo.
Sasa ukikaa na hiyo simu itakulipa?
Simu sikubei.
Simu itakulipa?
Inaweza nilipa of course.
Yes, ukulipa hiyo simu.
Sawa. Na mimi nilipea tu keki zangu nitakupea simu.
Na mimi unipe kama unataka vizuri unipe simu nikulipe.
Sikubei.
Ukikataa na hiyo simu utajua venye na utakaa.
Sawa, ni tuenda kukambani uniroge, simu sikubei.
Utajua ujui wewe.
Hata ukiniroga ni sawa.
Utanipea simu yangu.
Sikubei, sikubei simu.
Utapeana simu ya wenyewe Eric.
Sikubei.
Kama unataka tuongee conversation imetulia, peana simu ya wenyewe kwanza.
Hiyo simu simpei, anipea 2K my wife ndio nimpe simu yake. Najua hujui hiyo pesa ni hiyo.
Sasa ni sijui nini ile kazi yenye ulifanyia kuenda kukulana huko kwa wenyewe.
Haujui hiyo, haujui. Hiyo haujui eh. Sawa, of course, lakini anipea 2K yangu mimi nikae nayo nimpe simu yake. Of course nitampea. Akinipea hiyo 2K mimi nitampea simu.
Hey. Utapeana simu ya wenyewe.
Siwezi mpea hivyo tu. Chukua hiyo lo service.
So wewe umeamua kukaa na huyu ama unaamua aje?
Hey, mimi nimeamua kukaa na bibi yangu, nirudi kwa nyumba tukae familia.
Hakuna kukaa na bibi yako na hutaki kupeana simu ya wenyewe.
Hey, sasa mimi mwenyewe nimejiintroduce, nimekuja hapa live, nimekuambia. Si ulikuwa unasema sina mkana akiwa hapo, si ndio huyu? Nimekuambia mimi kuanzia leo nasikia tu kukaa na wewe.
Kama unataka kukaa na mimi, peana simu ya wenyewe.
Eh, kukaa. Ah, nipea 2K zangu.
Peana simu ya wenyewe.
Siwezi mpea.
Na mimi hakuna kitu tunaambiana na wewe.
Wewe ukaa ukijua akinipea 2K ni sawa, nitampea mimi simu. Lo safi. Sinanga roho mbaya mimi.
Ni upeane simu ya wenyewe.
Akinipea simu siwezi mpea simu, hata ndio hii.
Ama utoke muende na yeye, muende mkaange na yeye huko kwake.
Siwezi mpea. Hatuwezi enda na yeye, simu ndio hii.
Usidhani kama huwezi enda, mimi ndo nitatoka basi kama hutaki kuenda.
Haya, tutajua nani wa kwanza kutoka.
Mimi ndo nitatoka niende nyumba. Nitarudi nyumbani kwetu. Usidhani kwetu nilifukuzwa, naweza rudi home.
Mambo ya kwanza nimetokelezea wapi?
Siwezi kaa na mtu atutrustiani hata kidogo.
Sasa kama utrust ndio huyu amekuja hapa, unafaa kumtrust.
Peana simu basi.
Na si unipe simu yangu niwache na bibi yako.
Simu simpei.
Ungekuwa nimeenda.
Peana simu basi kama unataka
Simu simpei.
Unipe simu yangu ambaki na
tuishi pamoja vizuri.
Simu siwezi mpea.
bibi yako.
Hiyo ni kitu ni lili hata mimi hata nilizaliwa nayo roho. Hata mimi niko kwa hiyo roho. Simu siwezi mpea kama atanipea pesa yangu. Nitajuaje kama atanipea pesa ama anipei?
Sasa ni pesa ya umalaya unaitisha hivyo?
Hey, na wewe usiniletee kelele hapa saa hii.
Nitaileta, ni pesa ya umalaya unaitisha hivyo?
Nimekuambia wewe unafaa kunyamaza kidogo, nilipe pesa yangu nimpe simu yake tumalizane aende. Mimi hata sina uhusiano na yeye tena kuanzia leo. Nimeamua tu.
Peana simu yake basi kama una uhusiano.
We.
Unakataa na simu yake ndo mkae mnafuatana fuatana hivyo. Ndo ukae unaenda kwake mara nimepeleka simu.
Si tukupeleka, mwambie kama si ndio huyu, mwambie anipee 2K nimpe simu.
Utapeana simu ya wenyewe. Wewe peana simu ya wenyewe.
Ndio huyu, mwambie, mwambie, mwambie ndio huyo.
Mimi pesa ya mambo ya pesa sitaki kujua. Peana simu ya wenyewe.
Haya, wewe hujui na mimi nimekuambia ndio huyu, mwambie anipee 2K nimpe simu. Uone kama sitampea na aende.
Unipe simu yangu na harakisha.
Sasa mkishida hapa mkiitisana simu. So wewe nani? Grace, umesema unaitwa Grace.
Anaitwa Grace.
Umesema huyu wakipeana simu huna shida na Eric.
Eh.
Mimi sitaki unasikia ile mambo hata hawajaanzana saa hii. Unasikia hawajaanzana saa hii, kumaanisha lazima tusanitize simu zao zote mbili ndo nijue bado kama wanakuanga pamoja. Otherwise kama sio hivyo hakuna mambo ya msamaha.
Eh.
Leta simu basi tu sanitize.
Simu nayo siwezi kupea Devi. Kama itafika mambo ya simu hapo mimi siwezi kupea.
Kumaanisha you are just cheating.
Si ile siku tulikuwa na yeye simu yangu
Kumaanisha bado unanichi, hakuna mambo ati unaomba msamaha ukiwa
hiyo siku nilimpea simu akakaa naye akasanitize vile alikuwa anataka kusanitize, ni hivyo. Simu simpei.
mlikuwa mna sanitize kama mlisanitizia na huko.
Haje. Huyu ndiye alikuwa simu yangu sanitize aje?
Mimi ndo nataka kujua, mimi nikiwa bibi yako, mimi ndo nataka kujua.
Simu yangu sanitize unajua aje?
Ndo usanitize simu yako, upeane simu yako isanitiziwe, ndo nijue kama bado mnakuanga na yeye.
Mimi simu yangu siwezi kupea, iko hapa siwezi kupea. Siwezi kupea, simu siwezi kupea. Hatuko na yeye lakini simu siwezi kupea.
Toa simu basi isanitiziwe.
Simu siwezi kupea. Simu siwezi kupea.
Hakuna kitu basi, mimi tunasikizana na wewe.
Simu siwezi kupea.
Hakuna kitu tunasikiza.
Usanitize aje simu yangu?
Isanitiziwe na yake bado isanitiziwe, ndo nijue kama bado mko pamoja.
Haya.
Otherwise kama sio hivyo hakuna kitu nasikia.
Mimi yangu yeye sanitiziwa. Hiyo siku nilimpea akasanitize akamaliza kila kitu.
Hiyo siku mlikuwa nyinyi na mimi sikuwa.
Siwezi mpea. Nimesema hiyo mpaka siwezi mpea.
So mnaweza endelea kukaa na pamoja, mimi ndo
Hatukai pamoja lakini simu siwezi mpea.
unajua aje Eric?
Mbona unakataa na simu?
Simu mpaka nibebe zangu nimpe simu yake. Ya kusanitize, si ile siku nilikupea ukasanitize simu naona nisema maswali gani? Sio siku ulikuwa sanitize simu.
Kama ulisanitize simu,
Oh, unataka vita?
Ah ah, si kama tunapigana tupigane, hata kama tunaharibu tuharibu hata hizi ma video cameras kwa hapa.
Wacha nikwambie, hatuko hapa vita.
Aha.
Tuko hapa msolve mambo yenu na bibi yako, na wewe uachane na doa ya wenyewe. Huyu ako na watoto wawili wa huyu.
Hiyo siku nilikwambia simu yangu yasanitiziwa.
So sasa huu ni nini bana?
Yes,
Mbona una shida hapo
utasanitize simu.
sanitiziwa wewe, yes, sanitiziwa wewe.
ukinishikashika?
Nimeenda.
Mbona unanishikashika hivyo?
Mimi hapa Dave, mimi hapa hakuna kitu tunaweza sikizana na yeye. Unaona ile yenye anafanya, hataki simu isanitiziwe. Najua aje kama bado anakuanga na huyu mama. Ha?
Dorcas, wachana na boma za wenyewe.
Si wanipe simu yangu. Kwa nini wanipe simu yangu?
Mimi kwenye mlipeania simu ni nyinyi mnajua.
Wanipe simu yangu. Ambie bwana yake anipe simu yangu.
Mimi nyinyi ndo mnajua kwenye mlipeania simu.
Hivyo tu. Anipe simu, akinipea simu nitaachana, lakini akikosa akanipe simu yangu, sema nitamfuata, anipe simu yangu.
Mimi sijui kwenye mlipeana simu.
Simu yangu ndio nakulanga, ndio ninakunywanga.
Unaona, unasikia bado anaendelea kumfuata.
Anipe simu yangu.
Kumaanisha unaona Eric yeye amekataa kusanitize simu, kumaanisha bado wako tu pamoja.
Waongee na bwana yako anipe simu.
Nyinyi ndo mnajua kwenye mlipeania simu.
Basi kama Kuongea naye nitaishi na yeye. Hakuna siku nitaimwacha juu ako na simu yangu.
Mimi sasa heri hata sasa nichukue vitu zangu.
Sasa boma yako ndio itaharibika juu mimi sina shida yoyote.
Mimi heri nitoke niende nirudi kwetu juu siwezi endelea kuishi na mtu hata anisaidii. Mimi nitachukua vitu zangu niwapigie wazazi wangu simu niwaambie mimi nimeshindwa kabisa. Juu siwezi endelea kukaa hapa na stress, nikufange na stress hapa.
Wewe shauri yako na stress zako.
Nikufe na stress ya mwanaume.
Wacha nikwambie, wewe kaa venye unataka, wewe kaa na stress zako, jiegelee ma stress.
Haina shida, enda mkakae na huyo mwanaume.
Ndio wamekonda hivyo ni ma stress za wanaume.
Ni sawa, alinipenda nikiwa natoshana hivyo.
Wewe ukitaka nipe simu yangu anipe, na kama hata nipea lazima nipeleke out.
Alinipenda nikitoshana hivyo. Enda mkapelekane out na huko.
Najua haujui mtu wangu, unaona venye niko ananipenda shauri yako.
Mimi heri niende kwetu. Siwezi endelea kuishi hii maisha ya stress. Mimi tuishingi na nikae, mimi ndo nalea watoto, niendange vibarua, mwanaume ni kwenda kwa wenyewe huko. Mimi sitawezana na hii maisha mimi. Sitakufa juu ya stress. I'm too young for that.
It's okay. Hakuna shida. Tutafanya ni guys, mimi ni sometimes inafikanga pahali nachanganyikiwa. Naona huyu anaitizwa simu, anaruka, wanatokea na wanafuatana. Si unaona wamefuatana hivyo? So sijui itakuwaje. Tutafanya nini?
Mimi hata hakuna kitu tutaongea na Eric tena. Mi I would rather go back home. Kwanza nitulie, nilee watoto wangu, juu hapo sioni kama tuko na future hapo. Unless akubali kusanitize, ndo nikubali kama ndo nione kama bado wako pamoja. Kama simu zitatoa, nikipata simu ziko sawa, kama ziko clean, tunaweza ongea tusameheane, lakini kama sio hivyo, acha kwanza nikae nyumbani niwalee watoto wangu.
It's okay. No problem guys. Mimi ni ile nasemanga tukijaribu sometimes tulisema we can't force love. Maybe mambo itakuja na ijitokeze ambapo tutakuhitaji. Si utakuwa area na ukuje.
Yeah, nitakuwa. Yeah.
Yeah, we'll try to help you. Tuone kama uko na haja na Eric. Mimi nitajaribu langu lote. Jaribu kusolve, nijaribu kumuongelesha. Hata wewe maybe nyuma ya hema, jaribu kumuongelesha tuone kama kuna venye atakubali kurudi nyumbani. Ni kesi akubali kurudi nyumbani, mimi nitakwambia. Si ni sawa?
Nimeshukuru.
So guys, stay tuned. We love you.